Kama baba wa taifa. Hebu mpigeni makofi mengi kwanza tusikie. Karibu. Vijana hawa. Asante, tumsikilize.
Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza nataka nimpongeze, mimi ni mzee, Rais wa Tanzania ambaye ni binti yangu Samia Suluhu Hassan. Sisi Wazanaki tuna kauli moja tunasema vosi mazi ganyanza. Maana yake sisi sote au nyinyi wote ni maji ya mto. Nataka mwelewe hivyo na mtambo hivyo katika serikali hivyo. Sasa CCM katika ilani yake imeweza kuelekeza katika mradi wa maji 2025 vijiji vyote viwe vimetimiza 85%. Nataka Watanzania wajue na dunia ielewe hivi kama viongozi wa serikali watakuwa hivi katika serikali yao. Na mijini iwe ni 95%. Kwa hiyo nikupongeze sana kijana wangu Juma Aweso, unafanya kazi nzuri. Mimi nakufahamu na mimi niseme Mama Samia hajakosea kukuteua. Kabla mama kukuteua, Mungu alimtumia wewe kuweza kuteua kijana mdogo mdogo sana, wewe unafanya kazi nzuri sana wewe. Kwa hiyo nataka niwaambie na kuanzishwa kwa RUWASA, kuundwa kwa RUWASA kumewezeshwa kukwamua mradi wa maji uliokuwa umekwama ambao ilikuwa ni 177, yani mradi kichechefu. Sasa katika mradi wa 177, sasa huo uliobaki 177 imebaki mradi 50 na umebaki 51 ambao sasa mradi huo wa maji uko tayari. Naomba tumshangilie kwa makofi binti yangu Mama Samia Suluhu. Sasa mimi nikupongeze sana. Tunaye rais ambaye watu ambao walikuwa wanafikiria kwamba Mama Samia ni rais wa mchezo. Nataka niwaambie Watanzania, huyu ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo nataka nikupongeze sana Mama Samia Suluhu, na mimi nilikuwa nataka nikuombe, namuombea kijana wangu Juma Aweso, ungemwacha hapo hapo, mimi nadhani hapo anafaa zaidi vizuri sana hivi. Sasa nimeona nizungumze hivi na nimpongeze sana katibu mkuu wa Wizara ya Maji kijana wangu Sanga. Safari moja alinifuata pale Butiama akasema, mzee, mimi kazi na akasema hivyo katika serikali yangu. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, mimi sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza. Niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na sisi Wazanaki, mila na desturi yetu, mgeni anapokuja nyumbani ni lazima mwenyeji utoke ukamsalimie. Sasa naomba nikitoka hapa nikampe baraka zangu Rais wa Tanzania, Rais wa wanyonge, Mama Samia Suluhu Hassan. Na naomba vijana wangu wa itifaki, mgeniruhusu mzee wenu, mngefanya hivyo tu, mngejua. Asante sana.
Oscar, ngoja kidogo Oscar. Waziri anakusalimia. Pigeni makofi mengi sana sana sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Anakuletea ilani ya CCM, endelee kuisoma.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Shukrani.
Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, njoo njoo huku Oscar. Kimbia huku tafadhali. Jamani, hizi karama hizi zinampeleka mtu mbali mpaka Europe, kama sio Ulaya. Unaitwa hapa tafadhali.